Uweze kujua nini nataka nikufundishe au nini nataka nikwambie kuhusu hiki ambacho kinachoonekana hapa mbele ya skrini yako. Tunaona kibatari, lakini pia na pembe. Kibatari kinawaka, pembe iko wazi. Naam. Moto tunawakilisha nini? Moto unatoa moshi, moshi unatambaa kwenye hewa, lakini moto unaashiri ya kitu kuchoma au kuunguza au kulipua. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kumwita mtu aliyekuwa mbali kwa miujiza ya pembe pamoja na moto. Unafanyaje? Utachukua kibatari chako, utaweka mafuta ya taa, pia utachukua mafuta ya bahari, maji ya bahari ambayo yanayekuja, unaweka ndani yake kidogo tu. Unachukua karatasi ambayo umeandika jina la mtu ambaye unayemuita, unaweka ndani yake. Utachukua mwita, utachukua mwenda, utachukua mlangamia, utachukua pamoja na chilemela ndembo, utachanganya pamoja. Utatafuta pembe ya ng'ombe ambayo iko tupu, utaweka jina la muhusika mule ndani. Utachukua paramaganite utaweka ndani. Utachukua maji ya paramaganite utaweka ndani. Baada ya hapo, utachukua dawa mwita na mwenda utaweka ndani. Utasogeza karibu na moto wako ambao umewasha kwenye kibatari, huku ukisema mie fulani bini fulani, ninakusudia kumwita fulani bini fulani, popote aliko haje ajitokeze kwa haraka, na haje na mahaba mazito na mapenzi mazito juu yangu mimi. Chochote nitakachomwambia, chochote nitakachokitaka, basi kiwe kinatimia kwake. Ninamuita haraka iwezekanavyo, ninamuita haraka iwezekanavyo, ninakuita haraka iwezekanavyo, kama vile binadamu anavyoitwa na Malakul Mauti, na muda huo anaitika na